Mikononi mwangu nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni saa 7 za moto, kesi ya Lissu, mnyukano wa hoja ulivyokoleza joto, pingamizi la Lissu la kwama, shahidi aeleza msingi wa kufungua kesi, vurumai zaibuka mahakamani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Lissu alipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza Aprili 10 mwaka 2025 na kusomewa shtaka la uhaini katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Agosti 10 mwaka 2025. Kesi hiyo ilihamishiwa mahakama kuu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6. Habari picha ikionyesha askari polisi wakiwa kwenye viunga vya mahakama kuu ya Dar es Salaam kuimarisha ulinzi. Picha namba 2 ni mawakili wa pande zote wakivutana baada ya kutokea kwa sintofahamu ndani ya chumba cha mahakama jana. Gazeti limeandika dau kazi kujenga UDART upya imeanza, habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili. Sintofahamu kutekwa kwa Polepole da, yupo wapi Humphrey Polepole kwa sasa? Ndio swali linalogonga vichwa vya wengi na kuzua mjadala. Ndugu zake wanadai Polepole ambaye amewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba ametekwa. Jeshi la polisi limesema limeanza uchunguzi kufuatilia taarifa hizo. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Tiba kuondoa makunyanzi kuotesha nywele yaja, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika shule ya nyumbani mwarobaini wenye mahitaji maalum, habari katika ukurasa wa 12. Katika safari ya kuhakikisha elimu bora na jumuishi inafikiwa na kila mtoto nchini, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilizindua mwongozo wa shule nyumbani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.